Na ripoti kutokea hapa visiwani Zanzibar, na ni katika kutii agizo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan mara baada ya kuwataka wakuu wa vyuo mbalimbali Tanzania kuhakikisha wanatoa elimu za ngazi za juu kwa urahisi na kila kona ya Tanzania, kama hapa mkuu wa chuo cha uhasibu Tanzania Profesa William anavyoelezea kwa namna wanavyojipanga kuwaondolea changamoto wasomi kutokea Zanzibar kwenye sekta ya elimu, hususan kwenye sekta ya uhasibu.
Lakini la pili ni utekelezaji pia wa maelekezo ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tarehe 22 mwezi wa 4 mwaka 2021, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan katika hotuba yake kwa Bunge la 12 alituelekeza kwenye kipengele kimoja kwamba vyuo vitoe elimu ujuzi, lakini pia tuende na soko. Kwa hiyo kwenye kwenda na soko tunajaribu kuangalia soko kila tunapoenda, tunatoa mafunzo, tunafanya utafiti na ushauri kwenye maeneo ambayo yanalingana na soko. Kwa hiyo na soko la Zanzibar pia lina mahitaji yake ambayo tuna imani tutakapoanzisha kampasi yetu tutajaribu kuyagusa hayo mahitaji muhimu. Tumekuwa na wanafunzi wengi wanaotoka visiwani Zanzibar, kwa maana ya visiwa vya Zanzibar na Pemba, ambao wamekuwa wanasoma kwenye taasisi yetu ya uhasibu Tanzania. Wengine wamesoma Mbeya, wengine wamesoma Dar es Salaam, Mtwara, Mwanza na Kigoma, sio sana, lakini angalau Mtwara, Dar es Salaam na Singida na Mbeya tumekuwa tunapokea wanafunzi wengi kutoka Zanzibar. Na tumedhani ni vizuri kwamba tuweze pia kuwasogezea huduma karibu. Kongamano la kwanza lilifanyika Dar es Salaam mwezi Novemba mwaka jana, na baada ya lile kongamano tulipata bahati ya mgeni rasmi ambaye ni waziri kutoka Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, ambaye alitukumbusha pia na kutuhamasisha tulete kongamano la pili lifanyike Zanzibar, na sisi tumekubali hilo na tutalifanya tarehe 6 hadi tarehe 7 kwenye hoteli ya Hotel Verde ndio tutakapokuwa na kongamano letu la pili. Tunategemea mgeni rasmi awe ni Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kongamano hili ni kongamano kubwa na la kimataifa. Tunategemea kuwa na washiriki wapatao 200 na wengi wanatoka nje ya nchi kama nilivyosema. Baadhi ya nchi ambazo tunategemea ziwepo ni Kenya, Uganda, Rwanda, Ghana, Russia na USA. Pia kuna watakaotoka USA, lakini bila kusahau kwamba tutakuwa na wenyeji kwa maana ya washiriki watakaokuwa wametoka Tanzania bara na visiwani.